Karibu sana Sportspick, hakikisha una subscribe wa kuanza kupata notification zote ambazo tunaziweka hapa. Of course, habari kubwa ni Yanga, Yanga, Yanga na kocha wao mpya ambaye wamemweka mara baada ya kumtoa Sead Ramovic. Baada ya video hii nitakuja kukupa tetesi za juu juu ambazo zinaendelea kuhusiana na Sead Ramovic na sababu ya yeye kuondoka. Nikwambie tu kwamba kuondoka kwake ni kwa ghafla na ni maamuzi yake binafsi. Nimeanza kukuibia siri. Anyways, leo nataka tuangalie wasifu au CV ya kocha ambaye anakuja sasa kuifundisha Yanga mara baada ya Sead Ramovic na msaidizi wake kuondoka kwenye benchi la ufundi. Sasa mwamba anaitwa Miloud Hamdi, alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 1971. Mshikaji ana kocha huyu ana uraia wa nchi mbili, Algeria na Ufaransa. Yeye ni football coach by profession kabisa. Sasa yeye amefundisha kwenye mabara matatu. Amefundisha Europe, amefundisha Africa, lakini pia amefundisha Asia. Kazi amefanya kwenye klabu nyingi sana sana, ndio maana nadhani Yanga wameamua okay, huyu ngoja tumvute hapa. Okay, sasa of course ameanza kwenye timu ya Al Khalidia, na hapa alikuwa 2023 hadi 24, ina maana ndio timu ya mwisho kuicoach, na 25 anaingia Yanga na alikuwa kama head coach. By the way, hizi timu zote nitakazokutajia alikuwa head coach. Then kuna timu ya JS Kabylie 2022 hadi 23, CS Constantine ambayo Simba wameibutua vibaya mno, alikuwa head coach 2020 hadi 2021. Kuna Al Salmia Sports Club 2019 hadi 2020, kuna USM Alger 2018 hadi 2019, kuna RS Berkane 2016 hadi 17, USM Alger 2015 hadi 16, Al Ettifaq 2012 hadi 15, kuna Marseille Consolat 2009 hadi 2013. So far nadhani hii ndio timu ambayo imefundisha kwa muda mrefu kidogo. Then kuna Saremis, sijui ni sawa. Then ilikuwa ni 2006 hadi 2008. Alikuwa head coach kwa hizi zote. Elimu yake ni football coach akiwa na diploma ambayo alipata kutoka shirikisho la Ufaransa na coaching license yake anasoma UEFA A. Wale wanaofahamu haya mambo. Anaongea lugha kama nne hivi, anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa, anaongea Kiarabu, anaongea pia Kiitaliano. Mafanikio ambayo ameweza kuyaleta so far so good akiwa kama kocha. Yes, ameweza kuwa mshindi wa Algeria Championship 2015 na 16. Lakini pia ameweza kuwa champion wa French, mashindano ya French au Ufaransa 2011 hadi 12. Lakini pia ameweza kuwa kwenye finalist of the CAF Champions League 2015, 2016. Mambo ni mengi, so huo ndio wasifu wa kocha huyu. Caption ya Yanga wanasema wasifu wa kocha mwenye uzoefu mkubwa, karibu Jangwani. Sasa tupite kwenye comments kidogo tu tuone mashabiki wana lipi la kusema mara baada ya kuona hili bango au wasifu wa kocha huyu. Okay, so kuna mshikaji anasema au sio? Then kuna mwingine anasema hatutashtuka tu na huyu ni swala la muda tu. Okay, hapa kuna mwingine anasema 2011 na 12 nyinyi mnamleta 2025. Huyu anasema Singida mbona haipo kwenye CV, mmeanza ubaguzi wa rangi lini? Habari zilizopo ni kwamba huyu kocha ametoka Singida ameelekea Yanga. Ina maana Singida wako kwenye search ya refa ya kocha mpya, kitu ambacho kimesababisha maswali mengi sana. Kwa nini, imekuwaje na nini kiko kati ya Singida na Yanga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni kazi kubwa sana kuelezea hiki ambacho kinaendelea. So far so good. Kuna huyu anasema Singida na Yanga ni mechi mtindo na sawa sawa, haya bwana. Huyu anasema tumeanza lini kupostiana CV za coach ila Yanga mnatuchosha. Sawa.
Aya, wanasema admin ungetulia kwanza, unajua mnazidi kutuvua nguo huku mtaani. Anyways, washikaji zangu, liwalo na liwe, hii ndio CV au wasifu wa kocha mpya huyu. Mnaonaje wananchi, anawafaa au mnaona namna gani? Vipi? Drop out your comment, tapita nayo.